Wamekuja wana watoto wadogo. Tumeshinda nje mpaka sasa hivi, kuanzia sijui lini sijaoga.
Kwanza mama ni hivi, hizi funguo sio kitu cha msingi.
Maji yako humo ndani.
Huu mlango unabomoka.
Na kweli simngebomoa mlango lakini.
Cha msingi hapa ni mtoto yule afike. Mlango unabomolewa.
Wakienda wakirudi mama. Kama mimi nitapelekwa jela nifie huko huko.
Hakuna cha jela.
Nabomoa huu mlango.
Kweli jamani, sasa watu walale wapi?
Kabisa.
Na ubomoa kabisa.
Mimi kwanza nashangaa eti muda wote watu wamekaa hapa mlango huu tu.
Kwanza hii nyumba huyo baba usikani nayo.
Hapo sasa nataka ichukue baba
Nyumba yani muda wote huu mlango kwa ushabomoka. Yani
Mtu tangia tumetoka
Sasa hivi kweli mna akili?
mtoto Mambo ya kipuuzi hayo.
Kwa hiyo tukae nje ili weje sasa?
Yani hapa cha msingi afate mtoto, funguo hata wakae nazo.
Hapo kile watu wazima mnaongea mambo, vunja mlango watu waingie walale ndani bana.
Mlango si unabomoka tu.
Anakuja kukamata ndani sasa watu wako ngapi hapa? Tunapokaenda kizee
Wanamkamata nani?
Mimi hilo ndo wazo toka asubuhi
haya.
Yaani
Watu wakataraje kufungua watu kulala nje.
nimesema.
ninanyanyasika kama kweli, yani kama mimi mtu
Nyie ndio mna matatizo, watu
Mimi
mzazi nanyanyasika
wazima mnashauriana kitu gani? Si unavunja
nashangaa.
kiasi hiki kweli.
mlango watu wanaingia ndani.
Mlango kwani huu mlango shilingi ngapi kitasa?
Hasa siku mbili. Kwani kuna kitu gani kiko ndani watu wasiingie na nyumba nani?
Wewe mtu toka juzi kweli?
Mlango huu kitasa shilingi ngapi?
Vunja mlango watu waingie ndani wakae.
Yaani hapa cha msingi mtoto ndo afate.
Shida iko wapi?
Funguo wao wakae nazo ili zizae.
Sasa ufungue kwani kuna kitu gani kinachotunza humo ndani?
Sasa ona, fuatilieni mtoto,
Watu wanakaaje nje sasa?
Mtoto aje.
mkishafika pale mwambiaje tumekuja kufuata mtoto na ufunguo.
Tunataka mtoto. Wakitupa sawa, wasipotupa tutakuja kubomoa.
Wakikataa mama.
Wakikataa tubomoe mlango.
Mama, unasikia?
Mlango ubomolewe huko hata funguo mkiomba kule.
Mama. Mama.
Lakini si imeonekana kwamba eti funguo ziko polisi.
Nyie kwanza tuende mpaka polisi, kama imeshindikana uje tubomoe mlango.
Waende kwanza polisi, yani mpite kwanza.
Full stop.
Polisi si wamesema wako wapi?
Polisi wamesema hivi.
Waende tu, ona mimi amenipigia simu amesemaje?
Polisi hapa polisi.
Abenda bagende.
Akubumira esimu.
Ambumire simu. Abenda bagende.
Akubumira esimu.
Ambumire.
Kama ambavyo bado unaona, hali ni ile ile, milango bado haijafunguliwa, ndugu wako nje, marafiki wako nje, wanafamilia wako nje, hakuna kinachoendelea. Na waliahidi kuwa watakuja kufungua milango, lakini bado waliahidi tangu walipomzika marehemu Swalha, lakini bado hawajafanya chochote, bado hawajaja, hakuna kinachoendelea. Watoto wako nje, watu wazima wako nje, wanapigwa na baridi. Kama ambavyo mnajua Mwanza sasa hivi ni baridi sana. Kwa hiyo hatuelewi nini kitaendelea. Ikiwa ndugu wa familia amesema hawawezi wakamzika marehemu Saidi kabla hajaingia kwake, kwa sababu tayari yeye ana nyumba na alikuwa na familia hapa. Kwa hiyo sijui nini kitajiri hadi kuelekea huko Musoma ambapo mwili wa marehemu utaenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Endelea kufuatilia Yuboxtv upate taarifa mbalimbali zinazoendelea juu ya kifo hichi cha Saidi na mke wake.